Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamemchagua diwani wa kata ya Msasani kupitia Chama cha Mapinduzi Benjamin Sitta kuwa meya wa manispaa hiyo katika uchaguzi uliofanyika leo na kususiwa na vyama vya upinzani ambavyo vimedai kuwepo kwa hila za chama tawala. Tupate taarifa zaidi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kinatarajia kwenda mahakamani kesho kupinga kile kilichodaiwa dhuluma iliyofanyika katika uchaguzi huo uliofanyika chini ya wenyekiti wa katibu tawala wa wilaya ya Kinondoni Gift Msuya, ambapo pia umechagua diwani wa kata ya Kigogo George Manyama kuwa naibu meya. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiwa amefuatana na baadhi ya wabunge mara baada ya kutoka nje ya ukumbi wa kususia uchaguzi huo, amedai kuwa ulikuwa batili kutokana na sababu mbalimbali kama anavyoelezea.
Kwanza, uchaguzi wenyewe umeitwa siku ya Jumapili, siku ambayo sio ya kazi, na taarifa ya uchaguzi huu imesambazwa siku ya Ijumaa usiku, wakijua Jumamosi mahakama haziwezi kufanya kazi, kwa hiyo kutoa zuio la uchaguzi batili haitawezekana. Serikali inaendeshwa kwa hila. Madiwani na wagombea wetu, wabunge wetu wameandika barua kwa mkurugenzi kupinga uchaguzi huu kuendelea, na wamesaini wote. Watu wenye hila basi wanafanya mambo kama haya. Hatuwezi kuwa na nchi. Na ndugu zangu, tulipotangaza ukuta, ndio mambo haya tulikuwa tunayazungumza, kwamba tunaanza hatua moja tunakwenda ya pili, mwisho wa siku hakuna ambaye atakuwa salama. Mnatupa sababu ya kurejea kwenye hoja yetu ya nini? Na tutarejea. Asanteni sana.
Katika hatua nyingine, waandishi wa habari na baadhi ya vituo vya televisheni na magazeti mbalimbali walizuiliwa kuingia katika eneo la mkutano na kutakiwa kukaa nje ya geti, huku vyombo vya habari vichache vikiruhusiwa kushuhudia uchaguzi huo. Afisa habari wa manispaa hiyo alipoulizwa na waandishi wa habari kutaka ufafanuzi wa kutokuruhusiwa kuingia ndani, alishindwa kutoa ufafanuzi na kudai kuwa ameagizwa kutoa zuio la waandishi wa habari kuingia, ambapo pia mshindi wa uchaguzi huo alitokea mlango wa nyuma na baadhi ya wajumbe ili kukwepa waandishi waliokuwa katika geti la kuingilia. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.